Sasa ni hivi, nimekuja kuambia kila anayemaliza mtihani wake kazi mbili tu. Ya kwanza, unaingia bwenini, unatoka getini hapo mpaka stendi. Huo ndio msamaha niliowapa. Nilitaka kila anayemaliza alale polisi pale, wazazi wake wamfuate polisi, lakini tusiende huko, wale wahalifu wapo pale na hakuna mahafali. Nenda kafanyie kwenu mahafali, na nyumba kachome za kwenu. Majengo ya serikali waachie wanafunzi hao form 5 waendelee kusoma hapa. Wewe umekuwa kachome za kwenu huko kijijini kwenu, mahafali nenda kafanye nyumbani kwenu na ndugu zako. Hatutaki kuona sura ya mtu aliyemaliza mtihani hapa. Mmenielewa? Tunalea wanafunzi wenye nidhamu. Ukimaliza shule ndugu zako wanakutegemea. Mnatuletea mizaha hapa, watu wanataka kuchoma shule. Hivi shule hii kweli leo ichomwe? Na mlevi mmoja hapa anasoma KLF. Alafu mimi mkuu wa mkoa nafanya nini hapa? Viongozi wote hao wa mkoa, kamati ya ulinzi na usalama ambayo ina wajibu wa kulinda usalama wenu, mnalala, mnaamka, mnaingia madarasani, hakuna kuwabuguzi, alafu mchome shule. Tumekaa hapa. Unatembeaje form 6 umevua nguo unafanya jogging? Eti tumenyimwa kufanya mahafali, tutaona na shule hii itachomwa. Nitaona mtaichomea wapi? Mkimaliza hapa moja moja, bwenini, toka getini hapo stendi. Tusikukute hapa mjini hapa. Ukikutwa hapa wewe ni mzurulaji, mhalifu, polisi asubuhi mahakamani na kesi ya kutaka kuchoma shule. Mnanielewa? Form 5 mnanisikia? Kuna wehu na wahuni wapo waliokuwa wamejiandaa kuchoma shule. Baadhi yao tumewakamata, tunao. Na hawa waliokuwa wanamaliza wanajiandaa kuungana na wale. Hakuna msalie mtume. Unatoka hapa mmoja, enda chukua vitu vyako, ondoka, nenda stendi. Ukifika stendi hakuna kusema gari halipo. Lolote lenye mwelekeo wa kwenu panda, kashukie huko mbele. Sasa wale wako tukukute hapo unasema hakuna gari hapa. Yoyote, kama unaenda Mwanza hakuna ya Mwanza, panda ya Nzega. Utalala huko mbele, unaenda njiani, waambie ndugu zako. Kama unaenda Katavi, haipo ya Katavi, panda ya Sikonge, utalala huko njiani. Tusikukute hapa Tabora. Maelekezo ya kwanza. Ya pili, hakuna kukanyaga katika shule hii tena. Utakanyaga hapa kwa utaratibu. Mwambieni, waambieni na wenzenu ambao wameshaondoka. Ukienda huko siku ya kuja kuchukua aidha ni cheti chako au chochote kinachokutakiwa wewe urudi hapa, unaripoti kwa mkuu wa wilaya huko kwenu huko. Yeye mkuu wa wilaya ataripoti, atakuunganisha na mkuu wa wilaya Tabora mjini. Ukija unaripoti kwa mkuu wa wilaya pale, ndio atakaye kuruhusu mkuu wa shule. Usije ukahudumia mtu hapa bila maelekezo ya mkuu wa wilaya. Tunaelewana? Na asikanyage hapa bila ruhusa ya mkuu wa wilaya pale. Hatuwezi kulea wehu wahuni hapa. Tunajua tuna wanafunzi wema, vijana wazuri wamemaliza form 6. Alafu mnasema mnataka kuchoma shule. Tukae hapa tuwasikilize? Serikali inawasomesha bure hapa, mnakula bure, hakuna anayelipia umeme wala maji. Unapendeza, unasema unataka kuchoma shule. Haya, nataka nione mmoja mmoja ninyi walimu, wasimamieni wasije akachukua mzigo sio wa kwake, na polisi.
Wale wengine waende, wanaweza kuchukua begi la mtu mwingine.
Tokeni watano watano, mnatoka moja kwa moja stendi.
Form 6 waende wengine.
Gari utakaoipata uelekeo wa kwenu, panda haraka kabla hujakamatwa na polisi.
Wanachukua begi la mtu. Mimi nashauri hao waende.
Hakuna mzaha hapa. Nyenyukeni watano watano. Askari hao watakuwepo hapa. Askari hao watakuwepo hapa kwa ajili yenu na nyinyi form 5 wote. Wala msije mkabugudhiwa. Hakuna atakayewabugudhi. Hakuna atakayewanyoshia kidole. Na yeyote atakaye kunyoshia kidole, askari hawa wapo hapa kwa ajili hiyo. Atalala polisi. Tunaelewana? Tunataka tutunze na tulee vijana walio wema. Mimi ningekuwa kibaka kama hao wanaotaka kuchoma shule, ningekuwa hapa mkuu wa mkoa.
Kwani nyie sio wanaume kama mimi? Mnafeli wapi? Kwa nini mnaruhusu ujinga huo? Alafu mwalimu mkuu pia, mkuu wa shule, ni hivi nafsi elimu. Mkikuta kama mmekataza hakuna mtu kumiliki shule na simu hapa shuleni na mkamkuta nayo, hakuna discussion, arudi kwao akatumie simu. Mkikuta mwanafunzi ametoroka na hatakiwi kutoroka, arudi kwao aende kutorokea kwao. Hapa kuna wanafunzi wanaotakiwa kusoma na kulala hapa tu, isipokuwa siku maalum ambazo mnawaruhusu kutoka, si ndio? Vinginevyo mmekuta ametoroka, yupo nje ya geti, ana simu, simu akatumie kwao na kutoroka akatorokee kwao. Hakuna mjadala, hakuna suspension, anaenda anarudi. Fukuza kama wale tuliowafukuza wakazima waliokuwa wanajirekodi picha za uchi. Hakuna mzaha hii. Tunalea majitu majinga, watu waovu, tunalea majambazi. Hakuna mzaha huo. Ukikutwa na simu hapa kwenu, nenda katumie simu yako hiyo mpaka uzeeke. Ukikutwa nje ya geti umetoroka, nenda kafanye kazi ya kutoroka kwenu, uzeekee kwenu. Hapo watabaki watu wema na vijana wema. Walimu hao wana kazi ya kulea watoto walio wema, sio majambazi. Jambazi huko polisi, mahakamani, jela. Tunaelewana? Ya kwangu ni hayo.